Yaani hakuna wanaume wa kweli kama wanaume waigizaji na wanaume waimbaji.
Ulala kwa gari. Nimelala pale pale.
Wanaume wanaoimba music ni wa kweli kwenye mahusiano.
Si tungetoka vile.
Hata akikupa ujauzito analea mimba, analea mtoto na anahakikisha amekuoa, hakuachi mwa.
Si dokta aliniambia saa ingine gari ndogo haitoshi. Kwa hiyo niingie mle mle gari tatu.
Wanaume waigizaji na wao sio waongo, hawachiti, wako real kwenye mahusiano yao.
Lakini ningejua kama shift ya asubuhi waliniambia wote mnatakiwa saa 1.
Yaani mwanaume mwigizaji akikuapproach anahakikisha mpaka amekuoa.
Schedule alikuwa hajanitumia, mimi alikuwa hajadisema kwenye appointment final.
Labda wewe mwenyewe mdada uamue kuzingua, lakini wanaume waigizaji ni wa kweli. Yaani ukibahatika kupata mwanaume
Kwenye
Kwa hiyo haujaona schedule.
mwigizaji hakikisha umwache. Na mwanaume mwigizaji akikwambia anakupenda anamaanisha.
nimekuja usiku sana, tabu sana, mimi nusu nusu nikaamua kulala.
Mwanaume mwimbaji akikwambia anakupenda anamaanisha.
Ila jioni.
Kwa hiyo chagua vyote, lakini hakikisha unaangukia kwa mwanaume mwigizaji au mwanaume mwimbaji. Kina Diamond yao, kina Vincent Kigosi, kina Mihambo, yaani angukia huko, kina Diamond, kina Alikiba, dumbukia huko.
Kina Slimu, kina Slimu.